Wananchi wilayani Arumeru wameonywa kutovamia mashamba yanayozalisha mbegu ya wakala mbegu za kilimo ASA ili serikali iweze kutimiza azma yake ya kujitosheleza katika uzalishaji wa mbegu na kupunguza uagizaji wa mbegu kutoka nje ya nchi. Akizungumza mara baada ya naibu waziri wa kilimo David Silinde kukagua mashamba ya uzalishaji wa mbegu hizo, mtendaji mkuu wa ASA anakiri kuwepo kwa wavamizi wa mashamba hayo.
Leo tumefanya ziara hapa ya kuja kukagua mashamba ya ASA yaliyopo katika mkoa wa Arusha, eneo la Ngaramtoni. Na kama tulivyokagua tangu mwanzo, mashamba haya yanahusika na uzalishaji wa mbegu hapa nchini. Na kwa hapa Arusha tunashughulika hususan na mbegu za ngano, tumeona maharage pamoja na soya. Na mmeona jinsi mazao ambavyo yamestawi. Na niseme tu kwamba moja mkakati ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa sisi kama wizara ni kuhakikisha kama sisi kama nchi kunakuwa na utoshelevu wa mbegu nchini. Tunataka mpaka inapofika mwaka 2030 uzalishaji wa mbegu nchini huwe umekamilika kwa 100%. Tusiwe na tunaagiza mbegu kutoka nje ya nchi kama ambavyo sasa tunafanya sehemu ya mbegu. Kezo yangu kwa ASA ni kwamba moja, lazima wahakikishe kwamba tunalijengea uzio kama ambavyo tulikubaliana hapo mwanzoni, na mchakato wa kumpata mkandarasi ufanyike haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuendelea kuliacha ili eneo na jinsi lilivyo tunasema prime, na shamba hili la mbegu ni kwa ajili ya kanda za kaskazini, kwa sababu hili linahudumia kaskazini yote, kwa ni muhimu sana kulilinda. Na mimi nithibitishe tu kwamba nitafuatilia huu mchakato kuhakikisha umekamilika na unafanyiwa kazi. Bwawa hili limekusudia kukusanya maji, na malengo la hili bwawa ni kwamba tutakavyoanza kuanzia niseme mwakani, shamba hili litalimwa mara mbili au mara tatu kwa mwaka, ndio lengo. Mazao siku zote hayahitaji mvua, mazao yanahitaji maji ili yaweze kusurvive. Kwa hiyo kikubwa kusudi la hili bwawa ni hilo, na tunafanya hivyo sio tu kwenye mashamba ya ASA, tunafanya hivyo nchi nzima. Ndio maana umeona katika moja ya ajenda yetu sisi Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tumetangaza tenda nyingi sana za ujenzi wa mabwawa na mifereji ya umwagiliaji. Lengo tunataka mkulima wa kawaida wa Kitanzania aweze kuwa katika sekta ya kilimo, yani engage kwenye shughuli za kilimo mwaka mzima. Kwa hilo ndio lengo kubwa. Sasa hili bwawa linachosubiri sasa hivi, wale ambao wamepewa tenda ya kukamilisha wanafanya nilivyopata taarifa kutoka kwa mkurugenzi ni kwamba wako China wanakamilisha ule ununuzi wa niseme mifumo ya mwisho ya umwagiliaji, yale mabomba, hizo pivot zenyewe, ambapo wakishakamilisha, akishafika hapa ni kuja tu kuyafunga tu na kazi ya hili bwawa unaweza kuiona. Kwa hiyo hapa sasa hivi lipo tu katika majaribio na wanaendelea kuyafanya, ikiwemo kuweka maji na kuangalia kama maji yanatuama ama wapi panavujisha maji ili waweze kulifanyia marekebisho.
Kwa jina naitwa Sophia Kashenge, na katika mashamba haya ya ASA kama leo tulivyompokea naibu waziri kwenye ziara yake, ameona kazi iliyofanyika. Kwa kweli kazi iliyofanyika ni kubwa, na kwa mara ya kwanza tumelima lile shamba la Arusha ngano, eneo kubwa karibia hekta 400. Tuna hekta takriban 100 za maharage aina tofauti tofauti, na tuna hekta 48 za maharage ya soya. Sasa haya mashamba kama mlivyoliona, lina jumla ya eneo linaloweza kulimika hekta takribani 550, lakini kwa ujumla wake lina karibia 600. Sasa lile eneo liko mjini, na kama mnavyoona tunaweka miundombinu ya umwagiliaji, na kazi kubwa ambayo tumepewa ni kuhakikisha tunalilinda, na tunalilinda kwa kuliwekea fence. Kwa hiyo tumeshatangaza tenda ya fence ya shamba hili, na hivi karibuni litaanza kazi ya kuweka fence itafanyika. Lakini sio tu hivyo, tunajitahidi sana kuliprotect kwa sababu ndio hazina pekee ya mashamba kwa ukanda wa kaskazini, na tunaamini kabisa lile shamba linatakiwa lilindwe ili kuweza kupata mbegu kwa maeneo haya. Hatuna shamba jingine la mbegu katika eneo hili zaidi ya lile na hili la Tengeru, na kama mnavyoona hili la Tengeru ni dogo, lina ekari 12 na lote tumeweka mifumo ya umwagiliaji wa Wa drip irrigation, na hii ndio kwa mara ya kwanza zinaanza kutumika baada ya investment ya serikali. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuishukuru serikali kwa sababu haya mageuzi hayakuwepo miaka ya nyuma, yameanza mwaka huu. Na mnaona hapa sasa potential hili shamba kwamba ni dogo, lakini tuna uhakika wa kuvuna mbegu nyingi za mbegu za mboga mboga. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ndani ya muda mfupi basi tunaweza tukajikuta tunaanza safari ya kurekebisha tija katika upatikanaji wa mbegu katika mashamba ya ASA.
Kwa majina naitwa Josephine Amolo, ni mjumbe, lakini katika ziara hii nimemwakilisha mwenyekiti wa bodi. Nianze kwanza kwa kumshukuru naibu waziri kwa kuwa na sisi hapa. Ina maana kwamba serikali inatambua umuhimu wa ASA. Katika ziara hii tumeona mafanikio ambayo tumeyaona, nyewe waandishi wa habari mmeyaona. ASA ni taasisi ambayo inategemewa, kwa maana kwamba ukiongelea mbegu unaongelea usalama wa chakula, na ukiongelea usalama wa chakula manake ni usalama wa nchi. Kwa hiyo bila kuwa na mbegu zetu, bila kuwa na kujitosheleza katika chakula, mjue kwamba nchi haiko salama. Mheshimiwa Naibu Waziri ametoa maelekezo, sisi kama ASA tutayatekeleza, na tunamshukuru kwamba serikali inatambua kwamba ASA ni taasisi ambayo lazima iendelezwe. Sisi kama ASA ni taasisi ya serikali, na sisi kwa kuwa ni taasisi ya serikali tunawashirikisha wadau wetu wote ambao wana interest ya kuja kujifunza kwetu. Tumejipanga, ndio maana unaona miundombinu imeletwa, na hata ukiangalia production inaongezeka, kwa maana ya kwamba kama kule nyuma tulikuwa hatuna miundombinu ambayo sasa hivi serikali imeamua kuileta, kwa vyovyote vile uzalishaji utaongezeka.
Hii ni Swahili Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Langu jina ni Irene Morgan.